Wale wameketi kwa hoteli kule Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu lazima tuambiane ukweli, ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi, ati wanatuambia ati Kitendawili anataka kuja kubadilisha katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya viongozi, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mi nauliza nyinyi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Jameni, si tungebadilisha hii uchumi kwanza? Ama mnasemaje watu wa Manga? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Ndio tupunguze gharama ya maisha. Watu wengi Kenya wako na matatizo. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaulize jameni, tunasema hivi, safari hii mambo ya katiba ingoje, wacha kwanza tubadilishe uchumi, tuokoe Wakenya wengi wanahangaika. Ama mnasemaje Borabu? Nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Tubadilishe uchumi kwanza bwana. Wacha niwaambie watu wa Borabu, unajua shida ya Kenya ni kwamba viongozi hawa wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasoma kulala njaa kwa gazeti na wanaangalia kulala njaa kwa TV. They have never slept hungry. That's why they don't understand the cost of living in Kenya has gone beyond the roof. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Na ndio tunasema hivi, nataka vijana munisikize vizuri. Tumesema mahali tunaanzia kubadilisha uchumi mwaka huu. Tumeongea miaka nenda miaka rudi. Tuko na watoto wetu vijana wengi wako nyumbani, wamemaliza shule, wako na certificate, wengi wako na degree, wengine hata wako na diploma, hata wengine wamejaa hapa. Ni kweli ama si kweli? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si wamesoma hawa vijana? Si wengine wako na certificate, wengine diploma, wengine degree. Shida yao si ni ajira? Tunasema hatua yetu ya kwanza, priority number 1 mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu number 1. Si mulisikia mzee wetu wa kitendawili juzi alikuwa Bungoma, anasema ati shida ya Kenya ati ni ujinga ile ya 1963. Mimi nauliza nyinyi watu wa Manga, kuna mtu mjinga hapa Manga? Bado kuna watu wajinga wamebakia hapa Borabu? Ama kuna watu wajinga Nyamira? Shida ya Kenya saa hii, my friend, sio ujinga. Shida ya Kenya saa hii, tuko na vijana karibu milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara, waweze kujisimamia, wasimamie familia zao na wajenge taifa lao. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Wewe kijana wa hapa Nyamira na wewe kijana wa hapa Manga, mtu asikuja hapa aseme vijana tibim, mwambie no. Hapana, hiyo tibim no. Ama namna gani? Tunaelewana? Hatua yetu ya kwanza ni kupanga ajira ya hawa vijana. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Manga, tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, tukaweka pale mambo ya housing, tukaweka agroprocessing, tukaweka mpango yote ambayo ingepatia hawa vijana ajira. Lakini hawa watu wa handshake wakakuja wakatuambia ati hiyo kazi ya vijana ingoje, ati kwanza tuende tubadilishe katiba, tutengeneze vyeo na mamlaka ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Manga, mnasema tupange ajira ya hawa vijana kwanza ama tupange vyeo ya viongozi? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza wa taifa letu la Kenya? Tumesema kazi ni kazi. Hata kama wewe mtu ya Manga biashara yako ni kidogo hapa Manga, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili biashara yako hiyo ndogo iwe biashara kubwa kesho.
Na hii mwaka ndio tutamaliza kiburi na madharau ya watu wachache. Nilisikia watu wa kuzimia ati wakisema biashara ya bodaboda ni takataka, ati bodaboda ni wezi. Juzi wamesema ati watafunga mtumba kwa sababu wanafanya biashara na nguo ya maiti. Hawa watu sijui kama tunaelewana. Kama wewe umezaliwa ukivalishwa suit, wacha kiburi, wacha madharau. Hata hawa wanavaa mtumba ni wa Kenya, na sisi wengine tumevaa mtumba, lakini sisi ni wa Kenya. Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. The same people wale waliochoma mali ya wananchi kule Nairobi wakisema ni contraband, ndio hawa hawa wamefunga juzi kampuni ya Keroche, na ndio hawa hawa wanasema watafunga mitumba. Sasa mimi nataka niwaulize, kama kazi ya hawa ni kufunga kila mahali, Kenya hii itaenda mbele ama itarudi nyuma? Si itarudi nyuma? Na nyinyi watu wa Manga mjue tuko na nafasi ya kukomesha hawa watu. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Jambo la pili, mimi nataka mnisikize vizuri, nyinyi ni wakulima. Tulikuwa na mpango ya kilimo na tulikuwa tumeweka ndani ya Big Four, tukaweka mambo ya subsidy ya fertilizer. Serikali ya handshake ikakuja ikaondoa subsidy ya fertilizer. Ndio sababu leo fertilizer imefika shilingi 6,000. Mimi nataka niwaambie, hakuna vile tunaweza kupunguza gharama ya chakula, hakuna vile tunaweza kupunguza gharama ya maisha kama hatuweki kipesa kwa kilimo. Sisi tunawaambia tutaweka pesa kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea kutoka shilingi 6,000 saa hizi mpaka shilingi 2,500 hapo chini, na tupunguze gharama ya mbegu, na tusaidie kila mkulima upate bei ya sawasawa kwa mazao yako, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, kama ni ya sukari. Kila mtu tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi, na tuzalishe chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, ndio kila mtu aweze kulisha familia yake. Najua tuko na matatizo na mambo ya mafuta, tuko na matatizo kwa sababu ya mambo ya taxes ambayo inaongeza bei ya mafuta. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Si mnajua mimi nashindana na ule mtu ya kitendawili, yule project wa deep state, ule mradi wa watu wale wa sijui system. Si mnajua hivyo? Lakini nyinyi watu wa hapa Manga, hiyo mashindano mnaona ni ya urembo ama ya kazi? Ni ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anahesabiwa ile kazi amefanya. Wacha tuwache ile ya Kenya. Hapa Nyamira, hii Nyamira hii, mimi nikiwa deputy president tumekuja tukaanzisha hii barabara yenu pale Nyansiongo. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga hatujajenga? Ile ya Kemera tumeanzisha, ile ya Mosobeti tumeanzisha, ile ya Motemomwamu tumeanzisha. Hapa Nyamira tumejenga kilomita 300 ya lami, mimi nikiwa deputy president. Hapa Nyamira mlikuwa na watu 12,000 walikuwa na stima. Saa hii tumefikisha watu 100,000. Hamukukuwa na ICU hapa, tumeweka milioni 400, sasa mko na ICU. Mulikuwa na college moja pale Kerubo Geitai, tumejenga college zingine tatu hapa Nyamira. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili hapa Nyamira iko wapi? Kazi yake iko wapi? Si ni Tibim na Tialala? Tibim na Tialala imeandikwa wapi hapa? Kuna kazi yote Kitendawili amefanya hapa? Kuna barabara amejenga? Kuna mambo ya stima amepanga? Masomo ya watoto wenu amefanya? Hata sadaka peke yake kanisani amelete? Sasa kwa sababu nyinyi ndio kuamua, Kura yenu ni ya kitendawili hana kazi ama ni ya hustler kazi yake mumeona? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hustler hapa, nione kura ya hustler. Harambee! Harambee! Na unajua nikisimama hapa msione mimi niko na shida na mtu yeyote. Si mimi nilisaidia Bwana Kitendawili? Si nilikuwa ODM? Si nikasukuma yeye mpaka akakuwa prime minister? Si nilisaidia Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa president? Ni kweli ama si kweli? Mimi niko shida na wao? Lakini wao sasa wameenda kugang up ati wanapiga mimi ati kwa sababu baba yangu hajulikani. Sasa mimi nauliza hawa, mbona hawakuniuliza baba yangu siku ile mimi nilikuwa nasaidia hawa? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Ati na wamekasirika na mimi kwa sababu mimi naongea mambo ya wananchi wa kawaida. Mimi nataka niwaambie, Kenya si yenu peke yenu, my friend. Kenya ni ya Wakenya milioni 50, na hawa na mahustler wako na haki katika taifa hili letu la Kenya. Na mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutatengeneza serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Wacheni kiburi na wacheni madharau.